Ni kundi la vijana wenye hasira kali likiwashambulia watu wawili, Nuru Juma na John Magesa, wanaodaiwa kuwa ni wezi baada ya kumpora fedha taslimu kijana mmoja aitwaye Alex Wambura, mkazi wa kijiji cha Gabimori Sonjo wilayani Rorya. Akielezea jinsi ilivyokuwa, kijana huyu anasema kuwa alipokuwa akishuka katika feri watu hao walimvamia na kumnyang'anya fedha hizo.
Nilikuta nao pale, mimi nilikuwa naenda kuchukua bajaji ili niende stand Bweri. Huyu jamaa mrefu akaniita, akaniambia njoo. Nilikuwa kwenye kakodo fulani. Jamaa akanishika, akaanza kuniuliza uliza maneno, kumbe huyu mzee akapita huko. Nikamshika mkono, achana na mimi. Huyo jamaa akanikaba. Wao wakatoa hela wakachukua boda boda fulani hapa ikaanza kuwafukuza.
Shuhuda wa tukio hilo anaeleza kuwa yeye akiwa ni dereva wa pikipiki aliombwa na kijana huyo kumsaidia kuwakimbiza wezi hao.
Sasa nilivyoshusha abiria Mwigobero, nashangaa dogo ananiita, "Boda boda, simama." Akapanda kwenye pikipiki. Alipopanda kwenye pikipiki ndiye akanambia nifukuzie hao watu.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wilayani Musoma, Dr. Vincent Naano, anafika katika eneo hili na kuwazuia vijana hao wenye hasira kuto kujichukulia sheria mkononi.
Jambo hilo linasikitisha sana, lakini mbaya zaidi ni ile hatua ya kutaka kuchukua sheria mkononi ya kuwazuru kimwili, ambalo ndio jambo nililolizuia. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wa Musoma wajitahidi sana waepuke kuchukua sheria mkononi.
Dr. Naano amewataka wananchi wilayani Musoma kuendelea kuisaidia serikali kuwakamata wezi na kuwasalimisha katika vituo vya polisi ili waweze kukabiliana na mkono wa sheria. Sadiki Unga, Star TV, Mara.
Hizi wametupa, mimi ndio nikaokota hizi.